Ameweka nanga na yuko katika meli, lakini kuna mawimbi ya hapa na pale. Ameelekea katika Alkaaba alipoanza kuswali, lakini na meli laondoka likienda hivi likienda hivi, anafanya kitu gani? Tuanze na swali hili lake, kisha tushike lile aloliuliza Abu Hassan biidhnillah. Tafadhali Said.
Kuswali ndani ya chombo kikiwa ni boti, ni meli, ni mashua, na swala ile ni ya faradhi, ni lazima aelekee kibla, na yeye uko ndani ya kibla kama sura alonena, ataendelea na kuswali.
Naam.
Mapinduko ya kulia au ya kushoto hayatamtoa katika kibla, na ikiwa yamtoa atajitahidi kila yakimtoa, yani arudi, basi hakuna la zaidi.
Katika naam, arudi. Ndio.
Ulama watuambia ikiwa swala ni ya sunna, basi atasamehewa kabisa, hata kama imemtoa kwenye kibula, bora pale alipoingia ameingia kuekelea kibla, akapiga takbiratul ihram na huko ameekelea kibla. Kisa ikiwa ni mashua, ni chombo, ni gari, ni farasi, ni ngamia, aelekee popote pale, husamehewa katika swala ya sunna.
Naam, mahala atakapo. Naam. Ya sunna. Naam.
Lakini maadamu huyu uko ndani ya chombo na kimeelekea kwenye kibla sawa sawa, yeye lake ni kuswali.
Naam,
Mapinduko ya kulia na kushoto yakiwa hayakumtoa kwenye kibla, basi ataendelea na kuswali.
katika na swala yake. Naam,
Yakiwa yamtoa, saa ile yamemtoa na yeye atajitoa ajirudishe.
arudi katika alke. Naam.
Na ikiwa ni uzito, basi atasamehewa kwa neno la Mola, fattaqullaha mastata'tum.
Naam, inshallah. Mastata'ta.
Na ulama wengine watuambia ikiwa ni uzito, pengine hawezi kusimama, basi anayonia kuangalia ule wakati.
Inshallah.
Ikiwa ni wa dhuhuri, tia nia kuiakhirisha uswali pamoja na alasiri. Ikiwa ni magharibi, tia nia uakhirishe mpaka isha.
Kuakhirisha swali pamoja na
Au ni ya dhuhuri, ukafanya takdim, mawimbi ni haya, nitaswali dhuhuri na alasiri kabisa, nitaswali magharibi na isha kabisa, na akawa uko katika ile masafa yanomruhusu kukusuru na kujumuisha.
isha kabisa. Naam, naam, kukusuru. Jazakumullah khair.